Amri ya sita inasema usiue. Biblia inaposema usiue, maana yake wewe kama unaua watu wengine, unaua viumbe vingine isivyostahili, maana yake wewe humpendi Mungu. Kwa mfano, kuna mtu unaweza ukasema mimi sijawahi kuua. Ngoja nikwambie kwa habari ya kuua, alafu utajitafakari mwenyewe, je, ni kweli hujawahi kuua? Na kama umeua, basi unapaswa utubu leo. Jambo la kwanza, anaposema usiue, Biblia inazungumzia mtu anayemchukia ndugu yake hana tofauti na muuaji. Kuna mtu mwingine unasema nimekusamehe lakini sitakusahau. Maana yake wewe bado unamchukia huyo mtu. Kwa hiyo kama unamchukia ndugu yako, wewe ni muuaji. Na neno hili utalikuta katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 aya ya 15. Sasa kama umewahi kuchukia au umewahi kumchukia ndugu yako na hujawahi kumsamehe mpaka leo, ujue kabisa wewe upo kwenye kundi la wauaji. Unapaswa umsamehe haraka sana na umrudie Mungu kwa toba, kwa sababu katika ulimwengu wa roho wewe ni muuaji. Lakini jambo la pili, anaposema usiue, tunaweza tukaua kwa namna gani? Kuna mtu unaenda kwa waganga, mganga anakuagiza lete mbuzi, lete ng'ombe, lete kuku, ngamia na wanyama wengineo na ndege wengineo. Mungu ametupa wao wanyama tuwachinje inavyostahili, tuwapokee kwa shukrani kama kitoweo, lakini sio tuwapeleke kwa waganga tuwashirikishe wanyama na ndege kwa katika mambo ya kishirikina. Manake wewe hapo unaonekana ni muuaji. Lakini mtu mwingine ambaye anahesabiwa ni muuaji, tunajifunza kwenye Biblia, kuna mtu ambaye kaka yake alikuwa amekufa na Mungu akasema naye. Yule kijana akaambiwa na baba yake aingie kwa mke wa kaka yake ili aweze kumpatia kaka yake uzao kupitia mke wa kaka yake. Akaenda akalala na yule mwanamke, lakini ilipofika wakati wa kuachilia mbegu zake yeye mwanaume ziingie kwa yule mwanamke, alitoa akamwagia chini. Yule kijana kwa lile tendo Mungu alichukia na akamuua. Kamuua kwa nini? Kwa sababu naye ni muuaji. Kama una mkeo na unafanya naye tendo la ndoa na unamwagia chini, wewe ni muuaji, sababu mbegu zako zimebeba viumbe vya Mungu. Na Mungu, hii ni kanuni ameiweka kwamba watoto watapatikana kwa njia ya tendo la ndoa. Sasa kama wewe unamwagia chini au unatumia mipira au unatumia mpango wa uzazi wa aina yoyote, unatumia sindano kuzuia ujauzito.